Na mtazamaji wa Trend TV, habari ambayo tuko nayo leo inahusiana na Juma Lokole. Ni kwamba hatimaye Juma Lokole amezungumza kwa mara ya kwanza kabisa tokea msiba wa Dida ulivyotokea, ambapo msiba huu ulitokea mnamo tarehe 4 mwezi huu wa 10 na akazikwa siku ya tarehe 5 makaburi ya Kisutu. Mmoja kati ya wadau ambao walikuwa wameguswa sana na msiba huu wa Dida ni mfanyakazi mwenzie wa pale Wasafi FM. Huyu hapa si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole tunafahamu kabisa kwamba ni swaiba wa Dida, yani ni rafiki wa karibu mno wa Dida. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wako karibu sana na Dida, ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakishirikiana na Dida almost katika kila kitu ambacho walikuwa wanafanya, ukiachana tu na kwamba walikuwa wanafanya kazi ofisi moja, lakini hawa ni walikuwa marafiki kabisa ukiachana na maisha yao ya kazi pale redioni. Umeona eh? Na urafiki wao wameanza muda sana, na hata ukiwaona katika event mbalimbali lazima utaelewa tu. Ukiwaona live utajua kabisa kwamba hawa ni marafiki ambao wameshibana. Sasa kifo cha Dida kilichokuja ghafla ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vilimgusa sana Juma Lokole. Miongoni mwa watu ambao waliguswa sana ukiachana na familia, basi ni huyu hapa swaiba wake wa karibu Juma Lokole. Na Juma hakuzungumza hata siku ya msiba kwa sababu alikuwa yuko na hali mbaya sana, alishindwa hata kufanya interview wala chochote kile, hakuzungumza chochote mitandaoni wala popote pale. Na baada ya msiba kupita, baada ya Dida kuzikwa siku iliyofuata, ni kwamba afya ya Juma ilianza kuteteleka, akapelekwa hospitali. Tukakuletea video ikiwa inamuonyesha Juma Lokole akiwa yuko hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu kutokana na misukosuko ya kiafya baada ya msiba wa Dida. So hii ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo Juma Lokole alikuwa ameguswa na kifo cha Dida. Na baada ya hayo yote ni kwamba Juma Lokole sasa ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sio mara moja amefunguka, amezungumzia hii issue mara mbili. Yaani alizungumza kwa mara ya kwanza siku tu ya msiba, alafu baada ya msiba kuisha alivyoenda hospitali, alivyotoka hospitali pia akaweka tena ujumbe mwingine na akashare picha ambayo ni picha ambayo watu wengi sana hawajawahi kuiona. Ni picha yeye akiwa anazungumza na Dida, Dida akiwa yupo kwenye gari. Na hii pia akashare hiyo picha akiwa anaelezea kwamba jinsi gani ambavyo itamchukua muda mrefu. Yani hii issue ya kifo cha Dida ni moja kati ya vitu ambavyo vitamchukua vitamgharimu yeye muda kusahau au kupona na kuendelea na maisha mengine, lakini hana jinsi, inabidi tu hivyo hivyo push forward aendelee na maisha mengine, kwa sababu maisha lazima yaendelee, japokuwa Dida amefariki, lakini itabidi na yeye pia aendelee na maisha japokuwa swaiba wake hayupo tena. Maana siku ya kwanza kabisa ya msiba wa Dida, Juma aliposti akasema kwamba Dida, umeniweza dada yangu, alhamdulillah. Yani ilibidi tu amshukuru Mungu, lakini pia katika caption akaandika kwamba sijui kama nitazoea mimi, kidonda ulichoniachia hakuna wa kukitibu Dida dada yangu. Akaendelea kuandika kwamba tulikuwa tumepanga mwezi wa 12 twende kununua kiwanja kwa Aristote ili tukae sehemu moja. Umeona, yani kumbe Juma Lokole alikuwa amepanga na Dida wakanunue kiwanja Kigamboni ili waweze kukaa sehemu moja, yani wawe wamepakana, Juma hapa Dida hapa, yani wawe urafiki wao uendelee kiasi hicho, yani mpaka waende wakapange, sorry, waende wakajenge sehemu moja, wawe majirani, unaelewa? Yani jinsi gani ambavyo walivyokuwa wameshibana. Akaendelea kusema kwamba umeniacha dada yangu, umeniacha Dida wangu, acha nikuombee, hakuna zaidi ya hili kwa sasa, pumzika dada. Ameandika hivyo Juma Lokole. Na hii kiukweli watu wamekuja kuweka maoni yao. Aristote amekuja hapa ameweka emoji za kulia na makopa, lakini pia Sengo Matilda amesema kwamba pole sana my love. Kuna mtu hapa anaitwa Maua Sama, huyu ni mwanamuziki maarufu tu, ameandika kwamba pole sana Juma. Musa Kipanya akaandika kwamba kaka pole sana, mimi nakuelewa mno, kikubwa muombee dua tu. Wolper amekuja ameandika kwamba pole sana Juma, pole sana, Mungu akupe nguvu. Gladness Kifaluka amekuja ameandika pole sana ndugu yangu. Huyu hapa anaitwa Kamanda Mzee Mkavu amekuja ameandika pole sana Juma, da pole mno, kwa mtu ameandika hivyo. Sanchi World amekuja ameweka emoji za makopa. Watu kibao hapa kiukweli amekuja kuweka kumpa pole Juma kwa sababu anafahamu kwamba huu msiba wa kina Aunty Ezekiel, Ruby, Beka Flavour, Roger Mastori, Miriam Odemba, kuna Tabu Mtigita na wengine wengi sana, watu wengi sana maarufu wamekuja kuweka comments zao hapa kumpa pole Juma. Lakini pia haikuishia hapo, vile vile ni kwamba jana tena akaweka tena posti nyingine akiwa yupo na hii ni picha ambayo yuko na Dida kwenye gari. Dida yuko kwenye gari, Juma amekaa kwa nje, alafu Akazungumza pia vile vile kwamba bado inampa wakati mgumu sana Juma Lokole kumove on na maisha yake, akiwa anafahamu kabisa kwamba rafiki yake wa karibu amefariki, kitu ambacho pia kimekuja kuibua tena hisia za watu wengi upya, watu wengi sana wakiwa wanaona kwamba wanamhurumia Juma, lakini pia vile vile ndo hivyo, hakuna budi. Kwa hiyo hapa kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao kama vile Meja Kunta. Meja Kunta amesema kwamba bwana, kila nafsi itaonja umauti. Kwa mtu mwingine hapa Kamanda Mzee Mkavu amekuja ameandika kwamba bwana, ni kweli kabisa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu azidi kukutia nguvu Juma Lokole. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Poshi, sorry, Cox dawa yao ameandika kwamba bwana, pole sana mwanangu, mwachie Mungu, maisha mengine yaendelee. Zuu amekuja ameandika kwamba Zuu ameandika kwamba Mungu akutie nguvu kipenzi. Lakini pia yuko Soli Sali TV amesema kwamba bwana, bora umelifahamu hilo Juma, Dida apumzike kwa amani, kama yupo sehemu salama basi aendelee kukufanyia dua huko alipo, maana alikuwa mtu bora, ulikuwa mtu bora sana kwake, na wewe umuombee zaidi kupumzika pema zaidi na maisha yasonge mbele. Amen. Naam, huyu pia ni rafiki mwingine wa Juma Lokole, Mashalavu, amekuja amecomment, ameandika kwamba Mungu akupe nguvu zaidi. Salma Salmini amekuja ameandika kwamba hakika mdogo wangu, ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Ben Paul ameandika kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu ndugu yangu. Huyo ni Ben Paul. Alafu kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa anaitwa Sofia Amani, anasema kwamba Allah akupe subira Juma. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Wiz Kalen amesema kwamba bwana, stay strong manager. Kuna mtu hapa anaitwa Mtoto Idi Nails anasema kwamba bwana, hakika sisi sote njia yetu ni moja, kaka endelea kuwa imara, pole sana Juma Lokole, I know what you mean, kazi iko kwetu awadida. Kafunga kitabu chake, kamaliza kilichomleta duniani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Agrey TZ anasema kwamba bwana, Mungu akutie nguvu jamani. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kama ameandika kwamba kama Mungu asingetuwekea kitu kusahau, basi na hakika kwamba kuna watu tungeisha kufa kwa maumivu ya kila siku yasiyosahaulika, ila Mungu alituwekea kusahau ili tuendelee na maisha mengine. Mungu aendelee kuwatia nguvu wale wote waliompoteza mpendwa wao. Amen. Umeona bwana. So hizo ni salamu za rambirambi kwa mara nyingine tena zimeelekezwa kwa Juma ambaye anaonekana kwamba ndiye mtu katika watu ambao wameguswa zaidi. Basi Juma pia kiukweli ameguswa sana na huu msiba wa Dida, mpaka leo hii ameamua kufunguka kwa mara nyingine tena. Japokuwa hatujaona amefanya interview yoyote kuzungumzia hili swala, lakini still kupitia ukurasa wake wa Instagram na pande nyingine za mitandao amekuwa akiexpress feelings zake zilivyo kwa jinsi ya siku zinavyozidi kwenda na anavyozidi kukop na hali ya kumpoteza rafiki yake Dida. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.